Na bwana harusi Gideon na Margaret, wazazi wa Gideon na wazazi wa Margaret na wageni wote, nimsalimie katika Bwana. Hamjambo?
Hatujambo.
Salamu za harusi. Kwa majina ni Agneta Ayako Peter Chitwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nafikiria mama Agneta penye ameenda anafurahi, tuko na yeye. Bwana asifiwe sana. Kwangu ni furaha kwa watoto wangu Gideon na Margaret. Sana sana kanisa nairudishia shukurani kunisimamisha watoto wangu mzuri, kuwahimiza na kuwaombea. Ndivyo tumesimama hapa siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni kuwaombea uzima na kutii mambo ya Mungu ndio tuendelee kwa boma. Bwana asifiwe sana.
Asante.
Asante.
Amen. Si ameongea vizuri jamani? Salamu.
Bwali bibi harusi nende bwana harusi nende bacheni bosi barula yale nende aembi ndakhamushesya mulembe bosi. Ese nekho busangali, ese bananga Gladys, ndi nyina Gideon. Ese mukhana nga Agneta amurulawo. Ese ndakhakalusya chembo Nyasaye khunderera omuchi wa mali. Musayile khunyumba yabwe ekasi.
Tushangilie mama.
Bibi harusi na bwana harusi na wote wenye tumeingia kanisani hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bila kusahau majina, mimi naitwa Alice Abdika na hawa na watoto wangu. Mimi ndio mama wao mdogo, na naambia Margaret msichana wangu Gideon alifanya vizuri, amemleta mpaka kwa boma. Nilikuwa nimechoka na ndoo, sasa nitapumzika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimemvalisha ua, hiyo ua ang'are kama hiyo ua vile inang'ara, na tutafurahi kwa boma. Nimefurahi, sisi zote tumefanya harusi, tena watoto wetu wameanza kufanya harusi. Bwana asifiwe.
Asante.
Mungu ni mwema. Mungu ambariki na awabariki.
Amen. Tushangilie mama. Tushangilie mama. Karibu.
Bibi harusi na bwana harusi na wote ambao wamekuja kwa harusi ya kijana watoto wetu, na msalimu katika jina la Bwana. Mjamboni? Hamjambo tena. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu amefungulia watoto wetu njia, na tunajua ya kwamba maisha yao yatakuwa mazuri. Tunawaombea tu uzima. Kikubwa tu wawe na furaha kwa nyumba yao na upendo. Kikubwa tu ni upendo. Mimi sina mengi ambayo naweza wawachia. Baraka tu ni upendo kwa nyumba, ndio nyumba isimame. Ni hayo tu, Mwenyezi Mungu awalinde.
Asante. Tushangilie mama, ameongea vizuri. Nikopese mkono wako tafadhali. Nikopese tu mkono. Tumshangilie Yesu. Haleluya.
Wacha niheshimu madhabahu matakatifu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Our guest of honor na wageni wengine wote, wacha niwasalimu katika jina la Yesu. Habari zenu? Habari zenu tena. Mimi nashukuru Mungu, naona Wamuli mmetuletea msichana mzuri. Nilikuwa nafikiria maybe atakuja kama amevaa kale kanguo kafupi, mikono mifupi, lakini naona kuvaa kwake ni kuzuri. Msichana, wacha hapo nikusifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina muite Violet Otieno, nikitoka hapa Muhaya nikiwa mama yake Gideon mdogo. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Tunaendelea vizuri. Asante kwa unenaji mfupi.
Bibi harusi na bwana harusi nende bosi abanyaliyo khwicha mumukho kuno khusesana khusesana mwa mulembe wosi mulembe khandi bali nobuyanzi namwe sibula buyanzi nekhureba abolako kati mami lishaikibwa buyanzi tawe wakhaba mundu alanimota buyanzi.
Mlembe, mlembe, na buyanzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bane buchakie chaino olwacha khwola ingo bane nobutinyu bane asanti nakhumera kanje bamulange Beya Donat yetse akhonye milimo kukhu chonyene nachichanga khubwana omutina omullo ize ndi kukhu.
Amen. Asante. Tumshangilie kuhu.
Ibukana bibi harusi na bwana harusi n'abacheni bosi, mulembe mwesi, mulembe khandi.
Mlembe, mlembe.
Mwami Yesu etsomwe.
Amen.
Sembole Nyasaye mbwo Khupanga lietu khulifwanikho lifwana Mwami Yesu etsomi.
Amen.
Mera bakanje munange Gladys Nyangolo khukhuwa abana yabo. Mwana Margaret nokhomele mukete wamanya khulinda. Olola bafwana khuli George.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wamama wameongea vizuri, pia wazee wakiongea hivyo tutafurahi. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi ni furaha kuu sana kuona msichana wangu na kijana wangu wakimetameta. Gideon, si ni ule tuliona jana? Ama umebadilisha mwingine? Ni asante. Hata mzazi ambaye ulizaa Maggie, nasema ni asante kutuzalia. Unajua sasa sisi ndio tutakula matunda yake, uzuri wake. Asante, Mungu awalinde. Kwa jina ni Jackson Otieno, baba mdogo wa Gideon.
Asante.
Asante. Nimeshukuru sana Gideon, umefika hapa. Pande yangu naitwa George Ukelo. Mimi nimetoka Siaya County. Mimi ndio, hii ni kijana yangu. Mimi ndio nalinda yeye huko baada ya mwaka 5 vile tumekuwa na yeye. Asante sana.
Kwa hivyo naona hawa ni senje, si wamalize tu kwanza, si ndio? Hawa ni senje, wamalize tu kwa ufupi.
Abacheni bosi, bwana na bibi harusi, ekwaya, mlembe bosi, mlembe hangi. Kwangu ni furaha tele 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 kwa senje wangu Gideon Hazola. Well done, well done. Nimeshukuru sana sana sana.
Asante.
Na next ningesema kanisa letu la Jordan, I congratulate you very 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 much.
Amen. Amen.
Kwa sababu bila maombi ya hapa Jordan, maisenje Gideon Hazola angefanya hii harusi. Surely wameomba. Wameomba na asante sana kwa senje wangu msichana Maggie kujiunga na watu wa Jordan. Tulikuwa nakutania Rwanda, unaniambia nateremka hapa, nateremka hapa. Nasema asenje unaendanga wapi? Na leo nimekuja kujua ya kwamba kumbe ulikuwa unakuja pahali pazuri. Watu wa Jordan, mmefanya tumeng'ara.
Amen. Yeah.
Mmefanya watu wa senje wangu wameng'ara. Nimeshukuru.
Amen.
Mungu amjalie kabisa hata wengine wakuja wafanye. Kwa sababu in my life sikujua Gideon anaweza kafanya harusi.
Asante.
Surely surely ameniacha nyuma. And we are the only the three senjes. Sasa nimebaki na huyu, huyu ameshafanya. Uniombee pastor, uniombee. Hata next year wanifanyie hata harusi ya Minomena korokoro moja. Nashukuru. Kwa majina Rosemary Andeo Andai. Mimi mwenyewe nimeoleke yangu na kwetu ni Mutete Itawalia. Mimi ni msichana kutoka Uingereza kwenye walisoma mpaka Magere.
Tushangilie huyo mama jameni. Tushangilie tu huyo mama jameni. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi sitaongea mengi. Jana nilienda kuleta anti yange Muri, nilishinda huko. Asenje mkhana karibu. Gideon omenyende senje wefu bulayi. Ili khwinjila angwala akhwirukhanenge nakhutayila machi. Niembo muno sindenda menji ta mera ni Melsokayo ni Mutete.
Asante. Tumshangilie. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Wangu ni furaha furaha. Ola basenje banje bakole ekasi ino. Ekasi ino naidinyu. Lola wakora naidinyu. Na zidi tu kuwaombea. Mungu abariki nyumba yao. Ni hayo tu, kwa majina naitwa Tabitha Ayoga.
Mulembe mwesi sendo mukhananga Gideoni nenyanjile lwakukiona lero mundu nochile omusakhula machi nirule andatekha Nakuru ninjile nanyola amachi kali mojo niakombwo.
Asante.
Yorodani oye! Yorodani oye! Nafikiri mimi ni baba mdogo, kwa hivyo mimi nimepika sana. Nilituma vijana waende kutafuta, na vile walitafuta, sasa wameniletea. Gideoni, ukae na hiyo roho ambao unakana nao kwa msichana wangu. Sisikia tu umepewa fimbo. Kwa hivyo mimi naitwa Ela Maptika, mimi ndio baba mdogo.
Na hayo tu, Mungu ambariki.
Asante sana. Libukana nelikanisa mulembe mwesi. Mulembe khandi, mulembe cha Gideon. Sasa hata mimi nafurahia sana kama mzazi. Mimi naitwa Peter Chitwa na ingine ni Donald Otanga Kisero. Mimi nafurahia sana kwa hiyo mambo yote. Nataka uendelee namna hiyo. Wengine tena wapate mtondo hiyo.
Asante. Amen.
Asante sana.
Asante. Amen. Tumshangilie baba kwa kiti anapotoka kuelekea. Amen. Karibu baba.
Mhubiri, kwaya na wageni wangu wote, hamjambo wote? Hamjambo. Kwa jina naitwa Peter Chitwa kutoka Itabalia. Na kitu nashukuru sana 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 ni watu wa Jordan. Asante kwa kazi mlifanya. Maombi yenu mimi naona inafanya kazi. Maombi yenu ilianzia kwa mambo ya mashamba. Nikaona maombi yenu, nikaona ni maombi mazuri. Na
Ehe.
wakati pastor aliomba kwangu, nilisikia maombi yake. Hiyo maombi bado inaendelea mpaka imefika kwa harusi. Gideon ni kijana wangu mkubwa. Ametangulia wengine hiyo mambo. Na mimi naomba wale wanabaki nyuma wafuate mtundo wa Gideon. Wafuate mtundo wa Gideon. Mshepata msichana mzuri, namuona kwa sura, namuona kutembea, naona msichana mzuri. Watu kutoka Muli, mimi nampatia pongezi. Mshempatia msichana mzuri. Mimi najua tutaishi naye kwa njia mzuri. Mnaona yuko na alama kweli? Yeye hana alama. Na sitaka apate alama. Ni hayo tu, Mungu ambarikie.
Amen. Tushangilie yule mzee jameni. Tumpe tu makofi ya ajabu. Amen.